Yanga yaichapa Namungo sasa pointi 10 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa kwenye uga wa michezo ni ushindi ambao wameupata mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Young Africans dhidi ya Namungo, mchezo ambao umemalizika muda mchache uliopita. Mchezo huo ama ushindi huo umeifanya Young Africans kufikisha pengo la pointi 10 dhidi ya Simba SC, watani zao wa jadi ambao wanaonekana kuwa ndio washindani wao wakubwa kuelekea katika ubingwa wa msimu huu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na Young Africans wamefikisha pointi hizo mara baada ya kucheza michezo 17 wakiwa kileleni mwa msimamo wa ligi, lakini Azam FC wao wanakamatia nafasi ya pili wakiwa wamefikisha alama 44, huku Young Africans wao wakiwa wamefikisha alama 46 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Alama 2 dhidi ya Azam FC, lakini alama 10 dhidi ya Simba. Kwa nini pointi 10? Ni kwa sababu Azam FC licha ya kwamba wako wamezidiwa alama 2 pekee dhidi ya Young Africans, lakini wao wako mbele kwa michezo mingi zaidi ya Young Africans, wakiwa mbele kwa michezo mitatu. Hivyo kama Young Africans atafanikiwa kushinda katika michezo hiyo yote mitatu iliyosalia, basi pia anakuwa juu kwa zaidi ya alama 10 kileleni mwa msimamo wa ligi soka Tanzania bara. Mabao ya Young Africans leo hii ama baadhi ya wachezaji ambao wamefunga mabao ya Young Africans leo hii ni Clement Mzize, lakini pia Mudathir Yahya Abbas ambaye yeye mapema kabisa aliipa Young Africans bao la kuongoza kabla ya baadaye Stephane Aziz Ki kufunga bao muhimu kabisa la mchezo huo. Licha ya Namungo kujipapatua, lakini waliishia kufunga bao moja pekee, na Young Africans wao wamepata nafasi sasa ya kuongoza msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara nyingine tena. Young Africans katika mchezo wa leo walikosa baadhi ya wachezaji wao muhimu sana wakiwamo Pacome Zouzoua, lakini pia alikosekana kiungo mkabaji Khalid Aucho, lakini kipa nambari 1 Djigui Diarra, screen protector naye alikosekana katika mchezo huo, lakini pia wachezaji kama Joyce Lomalisa ni miongoni mwa wachezaji ambao pia hawakuwa sehemu ya mchezo huo dhidi ya Namungo. Mchezo ukipigwa katika uwanja wa Majaliwa huko mkoani Lindi. Na hii inakuwa ni mara ya pili mfululizo kwa Young Africans kupata alama tatu muhimu ugenini dhidi ya Namungo. Ikumbukwe msimu uliopita wakiwa katika uwanja huo pia walifanikiwa kuibuka na ushindi ambao uliwasogeza katika ubingwa wao, na leo hii pia Young Africans wamefanikiwa kupata ushindi muhimu kabisa ambao unazidi kuwaweka katika nafasi nzuri kuelekea kwenye ubingwa wao. Ikumbukwe Young Africans ndio mabingwa watetezi wa ligi kusoka Tanzania bara wakiutoa ubingwa huo katika misimu miwili mfululizo kutoka kwa watani zao wa jadi Simba SC. Na Simba SC wenyewe wanatarajiwa kushuka uwanjani siku ya kesho Jumamosi kuvaana na kikosi cha klabu ya soka ya Coastal Union katika mchezo wa ligi kusoka Tanzania bara ambao unatarajiwa kupigwa kwenye uwanja wa Mkwakwani. Young Africans karibu kabisa katika nafasi ya kutangazwa mabingwa wa ligi kusoka Tanzania bara, alama 10 kileleni mwa msimamo wa ligi hii. Ni Spotika Online TV, kama bado haujawa sehemu ya familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.